Naam, bwana, mmoja kati ya wadada ambao ni maarufu hapa Tanzania ambao wanajihusisha na mziki wa Bongo Flava, huyu hapa si mwingine bali ni ABIGAL Chams. ABIGAL bwana ameibua mjadala mzito huko mitandaoni, hususan baada ya posti ambayo ameiweka hivi karibuni, na hiki sio kitu kigeni sana kutoka kwake kwa sababu tumeshawahi kukishuhudia mara kadhaa before. ABIGAL mwenyewe akiwa anazungumza akidai kwamba yeye bwana hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote, yani which means kwamba yeye hajawahi kufanya mapenzi. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuvizungumza tena kitambo. Kipindi hicho alikuwa yuko katika bifu zito kati yake yeye na Paula wa Kajala Masanja. Umeona bwana, kulikuwa kuna kabifu fulani hivi ambacho inasemekana kwamba sababu ya bifu hilo bwana Marioo alikuwa anahusishwa, lakini sasa kwa mujibu wa point ambazo alikuwa amezitumia ABIGAL kwa ajili ya kuzungumzia upande wake wa her side of the story, alikuwa anadai kwamba yeye bwana ni bikra, tofauti na Paula ambaye ana date na wanaume wengi tofauti tofauti. Umeona bwana, kwa hiyo ndo point yake yeye ambayo alikuwa anaitumia, kitu ambacho bwana watu wengi sana, unajua bwana, ukishazungumzia mada kama hizo, wadau bwana, kwa karne hii ukizungumza kwamba wewe ni bikra, watu wanaanza kuguna mm, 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 mm. So watu wengi sana walikuwa wanabisha kuhusiana na hilo, lakini ukweli ni kwamba mamake mzazi naye pia alifanyaga interview akasisitiza swala hilo, lakini bado watu hawakuwa wakiamini. Sasa hii yeye ameamua kuitumia kama moja kati ya stunt ambazo ameamua kuzitumia yani unaona kwamba yeye ameamua kutumia hii issue ya kudai kwamba yeye ni bikra kama stunt ambayo anaweza akaitumia kwenye kazi zake za kimuziki, ambapo kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram na kurasa yake mwenyewe ameposti picha ambazo akiwa amevaa sidilia alafu amevaa suruali nyeusi, na ile suruali nyeusi bwana, nyuma kwenye makalio imeandikwa bikra. Umeona bwana, hiki ni kitu ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na wadau wamepita nayo hii, na hii picha imeibua mzozo wa hali ya juu kwamba ni nini anachomaanisha huyu binti kuvaa suruali alafu imeandikwa nyuma bikra. Hicho ndo kitu ambacho wadau wamekuwa wakijiuliza na imeibua mzozo mzito, na niko hapa kwa ajili ya kuripoti baadhi ya page the way ambavyo zimeripoti kuhusiana na hii story ya ABIGAL kuvaa suruali nyeusi ambayo imeandikwa bikra nyuma. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya page the way ambavyo zimeripoti, kisha pia nitakusomea comment za wadau mbalimbali huko mitandaoni. Umeona bwana? Haya, kuna page hapa wameandika kwamba bwana, neno moja kwa ABIGAL Chams. Page nyingine hapa ameweka ile hiyo picha ambayo yeye amevaa suruali hiyo nyeusi ambayo imeandikwa bikra nyuma, alafu pembeni wakaja wakaweka picha nyingine, wakaweka video ambayo yeye akiwa anacheza anakatika kweli kweli, ambapo hapo bwana wakasema kwamba bwana, vyote anavyovizungumza lakini maziwa hayadanganyi, wakiwa wanamaanisha kwamba maziwa yake bwana hayajachomoza mbele kama ya wanawake ambao wanadai ambao ni bikra ambao hawajatumika kabisa, waga maziwa yao yamesimama kweli kweli na ni madogo, lakini ya kwake yanaonekana kama vile ameanza kudondoka taratibu kabisa. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba kifua hakidanganyi. Wameambatanisha hiyo video pamoja na hiyo picha ambayo ABIGAL amevaa hiyo suruali iliyoandikwa bikra nyuma. Haya, lakini pia hapa katika caption wakaandika kwamba bwana kabarikiwa kifua kama cha binti, inawezekana labda akawa ni bikra, sio kwa okay. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba page nyingi zimeweka tu kucheka. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, neno moja tu la kumshauri huyu binti. Kuna mtu mwingine amesema, kuna page hapa imeandika kwamba bwana, msanii wa mziki wa Bongo Flava ABIGAL amevaa vazi lililoandikwa bikra nyuma, una lipi la kumshauri? Umeona bwana. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza moja kwa moja baada ya yeye kuposti hivyo. Aha. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, huku Yami ameandika Mbosso, huku Yami kaandika Mbosso, huku tena mwingine ameandika bikra. Da, bwana wananichanganya kweli hawa watoto. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kaandika sehemu ambayo bikra ipo, ila kwa huku mbele ni Mbukoba mtupu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana anazungumzia bikra ya wapi? Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kama bikra ya huko basi ni sawa. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana mimi sijaelewa hiyo bikra anayoizungumzia ni ipi. Kwa mtu amesema kwamba bwana kuna mtu anasema kwamba bwana msijifanye hamjamuelewa, biashara imeletwa sokoni, haya changamkieni fursa mle. Okay.
Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona mimi mwenyewe pia nina miaka 25 na nipo na dunda na bikra yangu na hapa mpaka kuolewa ndo itatoka. Okay, yeah, kuna wadada bwana wameshajiamuliaga hivyo, japokuwa ni wachache, lakini kuna wadada bwana wameshafanyaga maamuzi hayo magumu katika ulimwengu huu wa sasa. Wameamua kwamba wawe bikra mpaka pale watakapokuja kuolewa. Kwa hiyo hivyo vitu pia navyo vipo au vipi bwana? Kwa hiyo hapa bwana, kuna bidada mwingine amekuja amezungumza kwamba hicho wala sio kitu cha ajabu, kwa sababu yeye ana umri wa miaka 25 na bado anadunda na usichana wake mpaka pale atakapokuja kuolewa. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwaga tunaambiwaga zamani huko kwamba wanawake wengi walikuwaga hivyo kwamba wafanyi chochote mpaka siku ya ndoa, lakini kwa sasa hivi Mnyamwezi watoto wakifikisha miaka 18 tu show show kazi inaanza, nanga mpela segele bwede, yani ni mbio mbio walete kati bwana, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hapa kuna mtu mwingine anasema kwamba labda bikra ya nyuma ya mbele uongo. Kwa mtu anasema kwamba bwana anatafuta kutrend huyu kwa nguvu, huu ni ujinga mtupu anaofanya. Kwa mtu anasema kwamba bwana hapo nguo ndo imeandikwa bikra, lakini yeye anachokisema sidhani kama huo ndo ujumbe ambao yeye anausema. Kwa mtu amesema hivyo kwamba hiyo ni nguo tu imeandikwa bikra, kwa hiyo watu wasitilie maanani wala havihusiani na yeye. Kwa mtu anasema kwamba bwana jicho halijagusa mchanga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana bwana mwacheni bwana mteja wangu huyo mtoto hana mambo mengi. Kuna mtu amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti ameandika kwamba bwana mademu wembamba alafu warefu bwana sijui uwaga wana shida gani. Kichwani hamna kitu. Kuna mtu anasema kwamba bwana haya sasa hata ya sikio huyo mbona hana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana labda anazungumzia bikra ya kimziki. Kwa mtu anasema kwamba bwana imebidi aandike nyuma maana mbele ni uongo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana tuna mengi ya kusema ila basi tu ngoja tunyamaze. Kwa mtu mwingine anasema bwana amesema ya nyuma mwiko. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hajataka kumalizia ila anamaanisha bikra ya nyoko. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana labda ya masikio maana hata ya pua huyu binti hana. Kwa mtu anasema kwamba bwana nimejikuta nacheka kama mjinga na sijui nacheka nini. Kwa mtu anasema sasa siku zote hizi hajafafanua. Kumbe ni bikra hiyo jamani ndo anayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mwingine amesema kwamba bwana angemalizia hapo bikra alafu akaweka space ya nyuma. Kwa mtu anasema kwamba bwana bikra, okay, yeah. So basically comments zote zinasomeka hivyo au vipi bwana? Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na maamuzi haya? Unahisi kwamba binti alichokivaa anamaanisha au anatuma ujumbe huo au amefanya hivi kama kiki tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanazungumza na wakati wanamzungumzia basi yeye afanye mambo yake ya kimuziki yaweze kwenda? Yani hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka kabisa kwamba ni jambo ambalo ni very smart kwa wasanii wa muziki ambao wanatambua biashara inaendaje showbiz. Basi huu ndio muda ambao wanafanyaga vitu kama hivyo, alafu inakuwa kama promotion strategy wakati watu pale wanamzungumzia anatoa ngoma yake inaitwa Bikra. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.